Mbili tatu kwa wakati mmoja, huwezi kufika mbali. Niwaambie tu kweli, simamia biashara moja. Umepata hasara mara ya kwanza, songa mbele, usikate tamaa. Umepata hasara mara ya pili, angalia nimekwama wapi, nilichemka kitu gani kwa mara ya kwanza na sasa hivi nimechemka wapi? Songa mara ya tatu, mwanamke. Hatima yake utafikia lengo lako ulilolikusudia. Wanawake tushikamane. Adui wa mwanamke ni sisi wenyewe. Kwa nini tunakuwa chuki, tunafanya chuki kwa wanawake wenzetu? Tupunguze midomo. Tukipunguza midomo na tukafanya kazi, tunasonga mbele. Hii biashara ya kufanya kazi ya kila siku natembeza dishi la dagaa, kwa kweli hiyo kazi iwe ya ziada. Umeifanya miaka 10 nyuma, sasa hivi tuangalie ya mbele. Hebu kila mwanamke hapa aseme hivi, nimekuwaje? Hakuna kulogwa mama zangu, hakuna kulogwa hapa. Tusimsingizie shetani, tusimsingizie shetani. Ndio kama ile niliyosema mwanzo, tunarudi nyumbani umechoka, hata kuoga unasahau. Watoto wanalala huko chumbani, hujui hata wanalalaje. Kuna kucha asubuhi unaacha wewe, hujui hata watoto wameondokaje kwenda shule, unaendelea na hamsini zako. Niwaambie, kwa hiki kitendo watoto wanaharibikiwa, wakina mama tutalaaniwa na Mungu. Mama zangu, mimi niwaambie kwamba kupitia hii kikundi, wakina mama nyinyi wajasiriamali na viongozi mlioko huku, tutakapopiga hodi kwenye ofisi zenu, tunaomba ushirikiano, msituache tafadhali. Tunaomba mtushike mkono mwanzo mwisho. Tunapohitaji kufanya kikao chochote kwa ajili ya kina mama, tunaomba mjitokeze, mje mtoe elimu ambayo mmeitoa hapa hivi leo. Watu wa kujitolea kuwezesha wanawake wapo. Tatizo tu ni mtu wa kufanya nini, wa kuwakamata, wa kuwashika mkono. Sasa kwa vile Sokombi nipo, mimi naamini tunasonga mbele. Sio kwamba tutasonga mbele, tunasonga mbele. Kikubwa tuanze kujiandikisha, tuhakikishe vikundi vyetu vimesajiliwa, sawa? Baada ya kusajiliwa, na tujue kabisa kila wiki mnaingiza shilingi ngapi ngapi, na kila kikundi mimi nitakuwepo mwanachama, si ndio? Baada ya kusema hayo, wanawake nawapenda sana, asanteni.